Okay, karibu sana familia ya DProMix. Hatujachelewa, tumekuja tena, tumerudi tena kwenye sehemu ya pili, tufundishane namna ambavyo tutaweza kumix chorus itasikika kiprofessional kabisa. Okay, tunatafuta chorus pro sound za mbele. Okay, twende kazi.
Nimekubali.
Wote mnaonifuatilia mlioangalia part 1, haina haja ya kukumbushia tulikotoka. Najua kabisa ni sehemu ya pili hii. Mpo hapa kwa ajili ya kujua nini ambacho kinafuata katika kumix lead vocal ambayo imesimama kwenye chorus, msingi wa chorus. Okay, twende hatua ya pili, tutaweka EQ. Niliwaomba lazi tutumieni muda vizuri ili tufundishane kila plug tuweze kuielewa. Na leo tunafundishana baada ya kuweka lead vocal tunaweka EQ, tuna EQ vocal yetu. Tunataka tutoe frequency ambazo ni mbovu, lakini pia tunataka tunyanyue frequency ambazo zinatakiwa. Twende kazi. Mimi nitakuja ni cut low, nita cut low, nitakuja nichukue dB 24, inakuwaga nzuri sana. Ili vocal yetu tusikate sana, lakini pia tusibakize vocal ambayo itakuwa na matope. Tutatoa kiwango cha frequency ya 100, lakini kwenye hiyo frequency ya 100 tuta cut kiwango cha katika frequency ya 250. Tutatoa hizi low kama dB ngapi hapa? Kama dB 2. Inategemeana sasa kulingana na vocal yako jinsi ilivyo na matope. Kama vocal yako ina matope mengi, kwa hiyo unaweza ukakata zaidi. Ya kwangu mimi naona hapo itakuwa safi. Naomba nisikilize tuone.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi.
Before ilikuwa na sound vipi?
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi.
Okay, sawa. Naona vocal yangu mimi imekuwa soft.
Nimekubali.
Nataka kwa sababu ni vocal ambayo nataka kuiweka kwenye chorus, nitatoa katikati, nitatoa frequency ya 400, nitakati nayo frequency ya 400, nitatoa kama dB 1.48, itasikika hivi.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi. Nimekubali, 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 nikufute moyoni, nimekubali.
Sawa. Lakini nikisikiliza nakuwa naona kama bado kuna matope yamebakiemo.
Nimekubali.
Hasasa kwenye low huku.
Nimekubali.
Nitacheza na nani hii hapa. Nitanyanyua hii. Hii itakiwa ni ishushe. Nitanyanyua tuone.
Halitorudi.
Nitaishusha hii.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi.
Sawa, hapo nimebakiwa na sauti yangu bila matope. Tukimute before ilikuwa na sound hivi.
Nimekubali, nimekubali, penzi letu halitorudi.
Inakuwa kama ina yani kuna low zinasikika kwa chini kama mawingu fulani hivi. Lakini tukiwasha plug yetu ya filter.
Nimekubali, nimekubali.
Okay, sisi tunataka tutengeneze chorus ambayo imekaa vizuri. Nitatoa katika frequency, nitanyanyua katika frequency ya 5000 hapa.
Nimekubali, nimekubali penzi.
Tunyanyua kama dB 2 hivi.
Nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi. Nimekubali, nimekubali, nimekubali nikufute moyoni. Nimekubali, nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi. Nimekubali,
Tukimute before.
nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi. Nimekubali, nimekubali.
Hapo tupo tumewasha. Tukizima,
Nimekubali, nimekubali.
Sikiliza tukiwasha.
Nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi.
Okay, sawa. FabFilter ni plug ambayo mimi naipenda sana katika kufanya EQ ya vocal kwa sababu ina frequency nyingi na ni nyepesi kuitumia. Kikubwa tu ni kuzijua frequency zipi ambazo zina matatizo kwenye vocal, zipi ambazo zinatakiwa zishushwe na zipi ambazo zinatakiwa zinyanyuliwe. Okay, sawa. Hii ni FabFilter. Kwa wale ambao hawana FabFilter na wale ambao walikuwa hawafahamu FabFilter kwamba inafanya nini, basi chukueni maamuzi ya kuitafuta FabFilter. Ni kitu ambacho kimeboreshwa sana. Ni plug wanaitumia maproducer wengi sana, hata walioko mbele huko wanatumia sana FabFilter.
Nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi.
Kitu ambacho tutaweka hapa kingine, tutaweka autotune, lakini kabla ya kuweka autotune tutaomba tujue kwamba hii beat yetu tulipigia key gani. Mimi na wewe hatuwezi tukajua, labda beat ulitumiwa. Usihangaike, weka tu hapa katika track yako ya beat auto key i play. Okay, imetupa key ya wimbo ni AB major. AB major hiyo tutaiweka kwenye track yetu ya vocal. Nina autotune nyingi, kuna Pro hii hapa, nitaomba nitumie hii hapa mimi. Nitatumia hata hii hapa, iko vizuri sana. Tuiwekee autotune vocal yetu ili tusafiri nayo vizuri. AB kitu hiki hapa.
Nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi.
Harmony tutaweka kiwango cha 50. Tunaipunguzia vocal yetu, tunaipunguzia vile viloboti wakati na sound, tunataka iwe natural soft, ya tusionekane kama tulio mix hii vocal ni ma producer underground kabisa. Okay, tunataka vocal yetu isiwe na ule usikivu kama robot. Ikiwezekana unafanya pitch correction. Ukiona vocal yako kile ukiweka kwenye autotune kuna namna fulani mwimbaji anapita kwenye off key, basi unaweza ukafanya pitch correction. Lengo na mazuni kupata sound ambayo iko bora.
Nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi. Nimekubali, nimekubali, nimekubali nikufute moyoni. Nimekubali, nimekubali, nimekubali penzi letu halitorudi. Nimekubali, nimekubali, nimekubali nikufute moyoni. Nimekubali.
Okay, sawa. Nitaiacha retune full speed kwa sababu nataka nije nifanye pitch correction. Wakati nafanya pitch correction, natakiwa autotune yangu iwe full speed, iwe kwenye retune speed iwe 100 kabisa. Yaani ikiwa sifuri ndio iko full.
Kwa hiyo ikiwa hivyo, mimi itanipa details zote, nitaelewa kwamba hapa key imekaa, hapa key haijakaa. Okay, ndio maana ya kuweka hiyo nani, ndio maana sababu kubwa ya kuweka retune speed katika auto tune. Nitaikata namna hivyo kwangu, ili wakati nafanya pitch correction niwe naenda na kifungu kifungu hadi kifungu baada ya kifungu. Okay. Kwa mfano nikitaka kufanya pitch correction katika hii hapa mada hii
Nimekubali, nimekubali,
hii hapa, Okay, nitadili tu na hiyo sehemu mpaka vocal yangu itakapokaa sawa, na hamia tena katika kifungu kingine. Okay, kwa mfano kama hapo. Okay, poa bwana, mimi mpaka pale sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya tatu tuweze kuona nini ambacho kitafuata, maana hatua bado zinaendelea katika kujenga vocal yetu, katika kujenga chorus yetu, backing vocal yetu. Okay, poa. Mimi nikualike tu mtazamaji wa familia ya DProMix, kama wewe ni mgeni uliyenifikia kwa mara ya kwanza, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe, lakini kitu cha pili ni ku comment, gonga alama ya kengele utajifanyiwe pesa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video. Lakini pia kwa wanaohitaji plug, software mbalimbali, program, vinanda, preset za mix, template za mix, wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, unaweza kunicheki kwa namba yangu ambayo nimekuwekea hapo. Tufanye biashara kwa njia kwa uaminifu mkubwa kabisa. Sina la ziada mpaka pale tukutane katika sehemu ya tatu tuweze kuona nini ambacho tutafanya.